Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia my advice to young lovers. Sawa? So kama hujawatch your episode, that was the previous episode. Also kama hujakumbuka kusubscribe to this channel, make sure you subscribe to this channel, make sure kuniachia ka like also ukibambika na hii video. So on this episode naenda kukuambia things you shouldn't allow to be said about you as a man. Sawa? So join me on this episode and let's go. So one of the things you shouldn't allow to be said about you ni ikifika point wase wameanza kukulabel we ni simp, unaona? Like isiwa ifika point in any relationship that you are in that huo dem kuna venye kidogo ana feel we ni simp, unaona? And simping means like almost doing the most. Unajua uko hapo tu, you are trying to do this, you are trying to do this. So like unajipata hadi situation yenye umeenda the extra mile hadi like ule chali mwenye anakam after you hatafanya those things, ama mwenye amekuwa before you hajafanyanga those things, you get? So unapata ni wewe pekee unatreatiwa that way na that girl, unajua. One thing you should understand in e relationship ama dating scene ni ati msee akikulike amekulike, msee akikupenda amekupenda, whether you are broke, whether kuna venye ukai, whether kuna venye unakaa ama kuna venye haukai, anakupenda venye uko, you get? So when you find somebody who is trying to change you kidogo, anajaribu kuonesha for me to love you, you have to act like this, for me to love you, like amekuwekea vitu mob, and it's always like simping gets you to a point yenye umechange this about you, umechange this about you, hadi umefika point umejisahau, you don't even really know who you are anymore, unaona? So usiwahi itikia kufika hiyo point ka chali ati hadi you can't realize, yani umefika place hadi hujui we ni nani, like hadi unaanza kukuwa na identity crisis just because umesimp kwa umse, you can't even imagine that ni wewe unafanya hivyo, unaona? And probably you are the type of person previously na madem you are very easy going, very yani kidogo iko easy, but tena umeingia relationship yenye dem sasa ni yeye amekuweka pressure, anakuput to an extent yenye umekuwa ni kama we ni kaa we ni kapuppy fulani, unaambiwa kitu ushafanya, unaambiwa kitu ushakimbia, unaambiwa jump usha jump, unajua? So don't allow that to be said about you that we ni simp ka chali, unajua? The other thing you shouldn't allow to be said about you ni ati we ni desperate, unaona? And desperate means like yani huyu msee anakuambia no, uko hapo tu manzi, una act venye uko desperate, uko hapo venye unajaribu kumcall, uko hapo unajaribu kuimpress, and udem unajaribu kuimpress already ashakuonesha ni aje but hii haiwezi work, unaona? And I know for guys sometimes, especially dem akikwambia outright like, "Hey, I don't think this thing will work," hata before like probably umeflirt naye sana ama before umejiprove sana, saa zingine for us guys inakuanga hard ku draw back, unaona? But you need to exercise that so that you get to a point yenyewe dem ashasema no, usha move on, unaona? You need to get to your point yenye like you move on quick quick, unaona? And these are some of the things hata ukisikia nikisema ni the fact that nimefika point yenye nimelearn the hard way, unaona? Unafika point una understand, by the way, if somebody doesn't want, hataki story zako, imagine hataki story zako, unaona? And there's nothing, hakuna kitu unaweza fanya like humanly possible unaweza fanya kufanya huyu msee afike point ana feel ni kama like ataku accept, you get? So you end up trying to impress the person, you end up trying to ati sijui kutumia dondo ujaribu kuimpress huyu msee, na at the end of the day udem asha make up mind yake that probably even she doesn't want to settle. So we hata ni wewe unampush kusettle na yeye hataki kusettle, unaona? And one of the things that you need to do so that usifike point unaanza kulabeliwa we ni desperate, you need to get to a point penye like you realize unajaribu kusoma udem mapema, unaona? You try to understand what they want. So at the end of the day, guys don't know this, but even mademo anataka hit and run, unaona? Sometimes mademo anataka kudate for fun. Yes, anasema mwingie into a relationship, but the real reason anasema mwingie into a relationship is not that ati about love ama nini. She just want to have fun, unaona? Probably anataka kuexperience your dating, probably anataka kuexperience the things that comes with being in a relationship, unaona? So you need to get to a point and understand that si kila demo akisema anataka kuingia into a relationship, they want to get into that relationship for seriousness. Hataki kuwa serious na wewe, unaona? They want to date for fun. So you need to be able to differentiate, especially we ka chali, probably umefika point unadai, "Hey, mi nataka kuwa serious, nataka kusettle down sasa." Make sure ule mse mwenye una settle down na yeye si mse anaingia dating for fun, si mse anaingia relationship for fun, unaona? Because probably for her hatakangi machali wakimhit ama wakigeta chance ya kuhit bila wao kukuwa in a relationship na yeye, unaona? So usijipate umepuliwa into a relationship, wewe unadhani ni kitu serious, unadhani ni kitu inaenda far, but in real sense udem ameingia kwa hii relationship na wewe just to have fun, unaona? Kitu ingine also hufai kuallow wase waseme about you, and especially madem, sako ya madem ni nini, ni kusema that we ni cry baby, unaona? Like unaingia kwa relationship, msee amekuhurt kidogo, umeanza kulia ka chali. Umefika place relationship kuna venye iwork, umeanza kulia, unaona? One thing as a guy you need to understand ni anytime umelia juu ya dem, At the end of the day wewe ndio unabakingi ukifeel worse than ever, unajua, cause unafikanga point obviously utamaliza kulia nini nini, then unafikanga point una realize, manze, nimekuwa nikifanya nini, unaona, like mbona nimelia juu ya huyu msee, unajua. So for ladies ni different cause wao ni emotional, at least wako na hiyo feminine side yenye inawafanya walie, unaona. But you as a guy in a relationship, and probably, and I'm not talking about sijui marriage situations, hapana, siongelei about hizo, I'm talking about situationship, relationship, kitu unajua even for you like haingeenda long term, kidogo ilikuwa ikuwe short term, but because of you umeingia na idea ama umeingia na perception fulani ama expectation fulani in your head and you haven't communicated that expectation to your lady, unajipata kidogo because amjui wewe unataka nini na mimi nataka nini, because at the end of the day us as guys saa zingine I think tuna assumingi dem ni yako hapo, yeye anataka relationship, anataka kitu serious, but at the end of the day when you come to understand that even for them wanaingia into this thing for fun, ndio uta realize by the way usieke roho yako yote hapo kwa relationship, unaona, because when ndio utaenda kukua hurt, when ndio utaenda kukua cry baby. So you don't want to be labeled as a cry baby in a relationship. So get to a point yenyewe like ukiona hii kitu imeanza kukua emotional sana nini nini, ama umeanza kufeel kuna venye umse, kuna venye ameanza kukubeba ujinga na hiyo kitu ikupeleki poa, imagine just pull back, unaona, draw back from, like you guys, you need to get to a point yenyewe jifunze anytime unaona hii kitu haiendi venye unataka, ama anytime una feel umse kuna venye anakubeba ujinga, imagine jifunze ku delete number, jifunze ku move on, and you'll find like you don't even like hakunanga kitu inafikanga kwa roho yako, ama hakunanga like you never get to a point yenyewe una feel nika uko down juu ya dem, unaona. Me I can't tell you the last time ati nimefeel ni kama dem like amenifikisha point yenye na feel oh manze lazima nianze kuwa desperate ama lazima nianze kuact in a certain way because these days nimelearn kusoma intention ya dem, unaona, nimelearn ku understand okay huyu dem anataka nini, unaona. I shouldn't go ahead and assume ati anataka kitu serious, and maybe for her she just want a hit and run, unaona. So ni unaangalia kila dem, unaona kila dem differently, unaona huyu anataka fun, huyu probably anataka kuwa serious, huyu bado hujajua, huyu anataka uanze kumsimpia, unaona. So ni ukishaweza kucategorize madem, uanze kuona madem differently, uanze kujua hata dem akikaa mrembo aje, imagine even for her anaweza kuwa ameingia for this thing just for fun. So usiwaidhani ati umeangalia tu msee, hata kama huo dem anakaa wife material, ati udhani automatically huyu msee anataka kitu serious. Hapana, always know to categorize madem different. Kitu ingine hufai kuitikia ukuwe labeled nayo ni the fact that wewe unakuanga easily manipulated. So as a guy you are there thinking, oh, mimi niko na do ni nini, so anytime udem anakucall, nadai do ya salon, ndo umemtumia. Anytime anakucall nadai kwenda date, ndo umemtumia do. And for you, you think ni pesa uko nayo, you think, ah, me I'm not broke, I should do this nini nini. In real sense huo dem anakumanipulate because there is no way you're funding lifestyle ya mse fulani and huo mse hata hako loyal to you, unaona, huo mse hata like si wako, you get. The same way anakufanyia hivyo, the same way anapata ya mbaba fulani, the same way anapata ya chali fulani, the same way anapata ya sponyo fulani. So you're not the only person. So we hauna exclusiveness any, you don't have any exclusiveness. So you are there thinking, oh, juu niko na pesa nitamtumia, juu niko na nini, buda invest, unajua. And I know for you guys mtakama utaanze, oh, si tuko na pesa tunaweza tusha invest, tuko na hiyo do, ni sawa, but at the end of the day don't be the person when you are easily manipulated by a lady, unaona. Ukisha feel mse kuna venye hakupei the same energy ama the same effort, kama anakuitisha hizo vitu zote and you are able to give them, na bado yeye at the same time anatekeleza, kuna venye anakupea pia the same energy, ama ukimtaka pia na yeye ako hapo, then it means then hiyo ni poa, unaona. But ikifika point kidogo wewe unakuwa manipulated, anytime unatuma do, unatuma tu do na hata umuonangi, they don't create time for you, kila time ni my excuses, anytime anataka kukuona lazima akuitishe do, and probably hata ata cancel the last minute. So ni kuwa very careful that as much as uko na do, usifike point people can easily manipulate you. Another thing you shouldn't allow to be said about you ni ati wewe ni pervert, unaona. Usikuwe ule msee mwenye anytime unaanza kuongea na msee you are there trying to have sex chat within the first day. Sex chat hata ziliishanga, unajua. So don't be that person you're still stuck on at yo nataka ku have sex chat, as in una get nimpange siku kitu i happen ama isi happen, unajua. Lakini don't be that person mwenye unajulikananga, ah, wochali, ayo chali ni pervert, unaona, ah, wochali kuna venye anakuanga wochali, you get. Always try to hide your vices. Usikuwe ule msee mwenye ati ukipatana na msee hivi already ashajua vices zako, hizi vitu zote sawa unafanyanga, unawatchingi vitu fulani, but always like eka hiyo boundary fulani, unajua, so that people don't look at you Na ujue mademu ongea sana, and especially if you're in a community, isikue ati anytime unatembea hivi wasi wanasema, "Ai, huyu msee ni pervert." Unajua, "Ai, oh chali manzi, hata usiwahi taka kuongeleshe," you get? So unapata esto mzima umechomewa jina just because kuna kaufala ulitext ama kuna kitu ulijaribu na dem fulani mwenye hakuwa hapo, unajua. So ni kuwe very careful, especially kama we ni chali flat, unaona, you are talking to different girls in the same estate. You need to be very careful with what you do with one of them, unajua, cause unaweza kosea huu mmoja ama mnaweza fanya kitu na huu mmoja, ndo yeye ameenda kuambia kila mtu venye wewe ni pervert, ameenda kuambia kila mtu venye wewe unakuwaga na kichwa mbaya ama venye unakuanga na dirty mind, nini nini. So you want to secure your integrity kachali, unajua, unataka kusecure jina yako kachali, you get? And with that, we've come to the end of this episode. Join me on the next episode. Next episode nitakuwa kwambia the reason why he wants to have sex with you. Sawa? So join me on that next episode, and kama kawaida.
Thanks.